Ikiwa wewe ni mhuduma au una huduma ya Mungu ndani yako, unapaswa kujua haya mambo matano. Jambo la kwanza ya kwamba kila mhuduma au kila huduma iko na utambulisho wake. Na nikisema utambulisho, simaanishi majina ya mtu ya kuzaliwa, bali namaanisha utambulisho wa kiroho ambaye ni kazi ya mtu, ambaye ni kazi ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Kwa mfano, katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi 23 tunaona kuna watu ambaye walitumwa waende waulize Yohana Mbatizaji ni nani, lakini mstari wa 23 akasema ya kwamba mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana kama vile alivyonena nabii Isaya. Kwa hivyo badala ya Yohana Mbatizaji kusema majina yake ni Yohana Mbatizaji, anapeana utambulisho wa kazi yake katika ulimwengu wa kiroho, na hiyo ndio naita identity ya mtu. Sijui mtazamaji wangu kama unajua utambulisho wako ni gani, na sijui kama unajua huduma yako, na kama haujui huduma, ni vyema kuweza kujua huduma yako au ministry ile iko ndani yako kwa kuelekea kupitia maombi. Unaomba Mungu akupe mwongozo, akufunulie uweze kujua na kuelewa kazi yake ambayo iko ndani yako na huduma yake ambayo iko ndani yako ni ipi na ipi. Kitu cha pili ambayo kila mhuduma anastahili kujua ni ya kwamba kila huduma inakuwa na roho ama inakuwa na spirit ambaye huwa anaongoza hiyo huduma. Kwa mfano, katika kitabu cha Waibrania mlango wa kwanza mstari wa 14 tunaona maandiko inapeana habari.